Tahadhari, mraibu wa lishe ya ugali. Sasa huenda ushawahi kula sumu bila kujua, iwapo taarifa kwa vyombo vya habari utaitilia maanani. Taarifa yenyewe ni kupigwa marufuku kwa aina tano za aina ya unga wa ugali. Taarifa hii ikitolewa na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini Kebs. Kulingana na Kebs, aina hizo tano za unga zimefeli kuafikia viwango vya usalama kiafya vinavyokubalika na shirika hilo. Kupitia taarifa hiyo iliyotumwa kwa vyumba vya habari, Kebs inasema kwamba unga aina ya Dola ambayo hutengenezwa na kampuni ya Kitui Flour Mills, unga wa Kifaru ambayo hutengenezwa na kampuni ya Alpha Grain, unga wa Starehe ambayo ni bidhaa ya kampuni ya Pan African Maize Millers, ule wa 210 Maize Meal ambayo hutengenezwa na kampuni ya Kenblest, pamoja na ile ya Jembe ambayo hutengenezwa na kampuni ya Kensal Rice zimepatikana kuwa na viwango vya juu vya sumu aina ya aflatoxin ambayo ina madhara kiafya kwa mtumizi. Isitoshe, Kebs sasa imepokonya kampuni hizo leseni za kufanya kazi nchini kwa muda, huku ikiamuru maduka yote ya jumla kutouza unga hizo ambazo usalama wao kwa matumizi umetiliwa shaka.
Hiyo sasa inasemekana iko na aflatoxin. Hiyo hakika hiyo ni mbaya, maana kwa afya yetu hiyo ni hatari mwanzo.
Haya yanajiri wiki chache tu baada ya bei ya unga kuongezwa na kuzua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Na hivyo basi, taarifa hii kulingana na shirika hilo limesalia kuwa pigo maradufu, ikizingatiwa kwamba Wakenya wengi hula lishe ya ugali angalau kila siku. Gloria Milimu, K24, Wikendi.